Bwana Yesu asifiwe. Habari yako? Natumaini uko salama. Na ile kitu yenye nataka kuambia leo, wakati wa leo, ni vile Mungu anaongea kwa ajili ya watu na wao walio mkataa. Na ninaongea sana mambo ya kanisa. Makanisa nyingi sana wako chini ya ushirikina, devil worshippers, lakini sisi wenye tunaenda huko hatujui kenye kinaendelea. Na nikafanyanga video ingine nikakuambia wewe mtazamaji ati moyo wako unatumika kumtetea mtu mwingine kwa Mungu. Na nikakupea example vile Moses alifanya. Moses vile aliona Mungu alisema niondokee basi niwamalize hawa wana wa Israeli, vile walianza kuabudu miungu. Musa akakimbia mbele yake na akamwambia kabla uwamalize, nimalize mimi wa kwanza. Hivyo ndivyo sisi tunafanya. Tunajua mtu ni mbaya, tunaletewa vision, tunaletewa ndoto. Kwanza hawa wenye wanakuanga players, warriors wa kanisa wanaonanga vitu nyingi sana, lakini wanaonanga tu Mungu atamchange, wanaendelea kumuomba. Na nataka kukwambia hivi leo, siku ya leo, wewe kama wewe, Mungu anakutumikia hivyo. Hiyo ni kitu anakuonyesha. Kwa hivyo uache kupeana moyo wako kwa Mungu kumtetea mtu muovu asimaliziwe, asiishe. Na sasa ile kitu yenye Mungu alifanya, alimaliza generation. Hakuwamaliza kuwaua. Mungu alikuwa anataka waue wote mara moja waishi. Lakini kwa hizo miaka 40 waliishi kuzunguka, alimaliza generation. Wote wakaaga, walikuwa tu wanaaga pole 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 mpaka ilibaki ni fourth generation ama ni third generation. Kwa hivyo juu ya Musa tu. Kwa hivyo moyo wako pia uache kuitumia kiholela holela tu, kuambia tu mtu ati umepata ati, na nikasema tu unapata pastor ati kitu fulani imetokelezea, prayer warriors mnaitwa muombe sana, muombe, mnakesha, mna fast. Hiyo mambo inatulia. Kwa nini? Mungu anasikia ombi lenu. Lakini si ati huyo mtu sio muovu. Ni muovu. Ni saitani, ni pepo, lakini nyinyi juu mnasimama mbele ya Mungu, Mungu anakosa kumaliza. Mungu anakosa kumaliza. Dhigiriri.